Uliongea uongo ili watu wampokee Jamali Aprili, ni maneno ya Mtiga, ambapo baada ya Mtiga Abdalla kuondoka Wasafi Media, kisha Jamali Aprili akaanza kutangaza kipindi cha The Storybook. Diamond Platnumz alimkaribisha Jamali kwa kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa Jamali pia asifanye The Storybook mbili au tatu, kisha akisifiwa kidogo tu aanze kuvuta bangi, kunywa pombe, kuchelewa kazini, kujikuta mwamba au kuvimba kuwa hakuna The Storybook bila yeye. Maneno hayo yalifanya watu wengi waamini kuwa huenda Mtiga alifukuzwa Wasafi Media kutokana na tabia hizo ambazo Diamond Platnumz hataki Jamali awe nazo, ambapo kwa mjibu wa Mtiga anadai kwamba kwa muda wote tangu Mtiga aondoke alikuwa kimya sana, ila leo kwenye birthday ya Diamond Platnumz ameamua aanike yote na kueleza kuwa kauli hiyo mpaka leo inamkosesha fursa mbalimbali, maana wengi wanaamini maneno hayo. Mtiga anasema happy birthday boss Diamond Platnumz Sheikh Mansuri, naomba nitumie siku yako ya kuzaliwa kukuambia kwa maneno uliyowahi kuyasema mwaka 2020 yamekuwa yakinirudisha sana nyuma na kunifungia milango. Mtiga anaendelea kwa kudai kwamba kila mlango ninaojaribu kufungua inashindikana. Taswira ulioijenga inakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yangu ya utangazaji, ukizingatia bado ni kijana na nyuma yangu kuna watu wengi wanaonitegemea. Kwa mjibu wa Mtiga Abdalla anadai kwamba binafsi ninaelewa kwa nini ulifanya vile na ndio maana sikujitokeza kujibu wala kujitetea hata pale online medias waliponitafuta. Ninajua kuwa nilitumika kama daraja ili wenzangu apate nafasi, lakini ukweli ni kuwa wewe ni msanii mkubwa na unafuatiliwa na watu wengi sana, so neno lako bila ya kutarajia linaweza kumuathiri mwingine. Mtiga anaendelea kwa kusema kwamba uliongea maneno ya uongo ili tu watu wampokee Jamali. Najua ulifanya makusudi cause nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea, lakini watu wa nje hawajui hilo, wanaamini maneno yako yametumika sana kunizibia njia zangu za riziki. Aliweza kuzungumza Mtiga Abdalla, ambapo ameweza kuzungumza maneno hayo wakati kipindi hicho anavyoondoka Wasafi, ambapo Diamond aliweza kuandika maneno mengi sana kwa kudai na kumuona kwamba kama Mtiga Abdalla alikuwa anajiona yeye ndio mwamba, anajiona kwamba yeye ndiye hamna mtu mwingine anayeweza tofauti na yeye. Kwa mjibu wa Mtiga Abdalla anasema kwamba kuwa Jamali pia asifanye The Storybook mbili au tatu, kisha akisifiwa kidogo tu aanze kuvuta bangi, kunywa pombe, kuchelewa kazini na kujikuta mwamba na kuvimba kuwa hakuna The Storybook bila yeye.